We wadakuze. So bibi ya Tash ule wa majuu, Bibi wa Tash ule wa majuu amecancel ile divorce yenye ilikuwa ifanyikane kwa kotini. Amecancel divorce process. Na the main reason yenye inafanya cancel, yani kuna huyu rafiki yake mwenye amekuja akalink hizi information na watu wakabaki kushangaa, what? Kwani hata venye tunapiga hapa kelele, tunapiga kelele. By the way, tukiulizana, unajua ni nini real yenye iliua bibi ya Tash wa kwanza? Nini ilimuua wa kwanza? Watu wakajiuliza maswali mengi, wakajiuliza hapo maswali mengi, wakitafuta majibu, wakakuja tena wakajiuliza maswali mengi, kwa nini Tash akakuja akamatch viatu yake siku ya mazishi na suti na akamatch na jeneza ya nani? Ya Betty Bayo. So saizi Tash ako Naivasha pale hivyo wanaenjoy na watoto kwa sababu jana walikuwa kwa nini? Walikuwa wanasherehekea birthday ya Danny. Unaona? Wakati walikuwa wanasherehekea birthday ya Danny, na birthday ya Danny ilikuwa ina match na the same day walikuwa na share birthday na Betty Bayo. Sawa, walikuwa na celebrating the one day. So hiyo birthday ilikuwa inafaa ikuwe ya Danny na mama yake wawili. Na ndio ulisikia hata kuna video alikuwa amepanganga na Danny kwamba waende birthday hao wawili, waepe nani, waepe Sky na nani na wengine. Unaona? So imekuja ika happen venye amecelebrate the same birthday. Huyu rafiki wake kutoka huko UK ameanza kulink my information venye Tash tu alipost hiyo picha yake akiwa nini, akiwa na celebrate at birthday ya Betty Bayo akiwa kama marehemu. Huyu jamaa best ya Tash akakuja akaanza kupost mapicha. Akapost picha fulani the same way Tash ame celebrate birthday ya nani, ya Betty Bayo is the same way alicelebrate birthday ya ule marehemu bibi yake. Na watu wakajiuliza ilikuwaje huyu bibi yake akakufa, na tena inasemekana the same same friend wake anakuja anasema ati bibi ya Tash ule mwenye ako majuu mwenye walikuwa sasa wafanye divorce. Divorce nini? Walikuwa wafanye divorce sasa kotini hii mwezi ndio ilikuwa iende isikizwe kesi na iamuliwe, divorce iamuliwe, wa divorce sasa kabisa kabisa ndo wafanye harusi na Betty Bayo on December. So huyo bibi ameenda pale kotini akacancel nini? Akacancel divorce process. Ameenda akacancel. Akasema yeye hataki divorce tena. Na ni yeye alikuwa amepeleka pale nini barua ya divorce. So yeye akienda kucancel ni hivyo inakuwa imeisha. Guys, welcome back to BIGY TV, na kama huja subscribe make sure umepiga subscription pale hivyo manze, mimi nawapenda sana, na weka maoni yako pale kwa comment section, tuendelee na Udaku Zone. Yaani tunapoendelea kuacha hii story ndio story inajipika ingine mpya mpya baada ya mpya. Mpya mpya baada ya mpya mpaka unawonder ni nini hii inaendelea. Ni spirit ya Betty Bayo imekataa kurest kwa sababu wanasemanga spirit ina take 40 days to rest ndio iende iende, ama ni nini sasa inaendelea? Mambo inaanza kujitokeza mpya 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 mpaka watu wanashindwa ni kwa nini? Watu wanawonder ni kwa nini? Kwani huyu msichana aje rest in peace?
Mbanya, you have all the due diligence to investigate this man. Let me ask you a soft question. This man was allegedly told that alikuwa na familia ingine, true or false? And the wife died.
Umesikia?
And the wife died. True or false?
Umesikia hiyo?
What kind of death did that first wife die? Do we know?
Hata hatujui. Hatujui.
Are we asking ourselves that question? Are we? Secondly, what did he do to this house help that this house help is amenyamaza zaidi? Remember, there are two house helps here. Mwenye alikuwa kwa social media last week akiongea, hata huyo sahi ameambiwa anyamaze. Okay? Secondly, Kanyare alisema hivi, let's ask ourselves, what kind of a man is Tash? Secondly, us as women, single ladies, ebu tujipende. Ebu tujipende. Hii maneno ya kuweka face ingine ati because we need, ati we need to be, tukue at Mrs. Something, Mrs. Something because of pressure ya watu huku. It is the highest time as women we need to love and appreciate ourselves. Wacha tukule hiyo chumvi na watoto wetu, but we are in peace, but not into pieces. Women, we need to advocate for our own love and our own care. It's so unfortunate. A small girl like Betty amekufa because of some sacrifices that we are not talking about, which is very, very, very
Kwa.
Kwa sababu unasikia kumbe huyu Tash wakati kulikuwa inasemekana ati nini, ati hakukuwa huku Kenya. Huyu jamaa alikuwa Kenya na alikuwa mlimani. Alikuwa Kilimani pale hivyo anaishi pale. Unaona? So na ndio maana unapata hata wakati Sky alikuwa anatoa nini, alikuwa anatoa ile nini yake akielezea the last moment ya mama yake. Haukusikia mahali Sky mwenyewe akitaja kwamba baba yake alikuwa wapi, alikuwa majuu. Hakutaja Tash alikuwa majuu. Kama ulimfuatilia vizuri, kitu alisema hakukuwa karibu, but Tash kumbe alikuwa huku huku. Na kuna rumors inasemekana hao watu kumbe kuna walikuwa wamekorogana kidogo na walikuwa wameseparate. So Tash alikuwa anakaa kivyake huko kwa sababu ya sijui ya ulevi yake, alikuwa anakaa na watu wake huko. Na huyu Betty Bayo alikuwa anaishi na watoto wake pale. Na ndio maana kumbe unapata nani Kanyare kuna wakati alisema anaumia sana, kuna kitu alifaa ambie Betty Bayo na ameenda kabla ajemwambia. So huenda ikawa kuna kitu nani alikuwa amechunguza, nani Kanyare alikuwa amechunguza na amekuja kurealize something is going on, na alifaa aambie Betty Bayo na hakumwambia. Betty Bayo akago very soon. Kuna maswali hapa lazima watu wajibizane na waambiane ukweli. Ikitokea kwanza hii stories za insurance, ukiongeza stories za insurance, za life insurance enye Tash alikuwa amejazia Betty Bayo, ukiongezea pale na ile loan ya 5 million, ukiongezea na hii kifo ya ghafla ghafla yenye ieleweki, yenye mtoto mwenyewe anasema kwamba mama yake alikuwa mgonjwa mgonjwa kichwa na akapona, na mara yeye hakukufa kulingana na venye wanasema ati alikuwa na internal bleeding ya kichwa, alikufa kwa nini? Kwa damu kutoka, hiyo drip ilitokana, aka nini, aka overbleed. Ukichanganya hizo mastatement zote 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 uchanganye, unakuja kujua hapa kuna kitu ilikuwa inaendelea. Kuna kitu ilikuwa inaendelea, kwa sababu unapata hapa kuna biashara fiche yenye inaendelea hapa yenye kila mtu yani ujui nani ndo nani, kwa sababu unajua hakuna kitu ngumu, kitu mbaya kwa hii dunia kama kitu inaitwa the power of the money, nguvu ya pesa. Nguvu ya pesa inafanyanga chochote pale, kwa sababu unasikia bibi ya Tash wa kwanza kukufa alilipwanga pesa nyingi sana na insurance. Unaona? Akakuja venye alioa tena Betty Bayo, akakuja akamwandikisha kwa insurance. Kwa nini tu ikuwe yeye anaweka mabibi kwa insurance? Na kuna alama fulani huyu jamaa ako naye hapa hivi. Hiyo alama bado watu wanajiuliza maswali. Hii alama ni ya nini? Alama inakaa damu, si tattoo. Ni nini hii amejichora yenye watu wanashindwa kuelewa ni nini na ni ya nini? Ni nini na ya nini? So saizi huyu bibi yake unasikia amekuja amefanya nini? Amecancel divorce. Divorce yenye ilikuwa inafanywa isikizwe hii mwezi. Unaona? Kwa nini ikakansoliwa wakati ilikuwa inafaa isikizwe? Na kwa nini huyu Betty Bayo akakufa the same month yenye ilikuwa inafaa nini hiyo kesi isikizwe iamuliwe? Na ndo maana sasa waende wafanye harusi na nani? Na huyu Tash huyo on December. Unaona? Mbona hizi nini zote zinakuwa zinagongana? Ni kana kwamba kuna kitu ilikuwa the very calculated well. Ni kama kuna kitu ilikuwa imepikwa hapa vizuri sana, sababu unasikia saizi huyu msichana anasema ati ameambia huyu rafiki ya Tash kwamba the reason why ameamua kukataa divorce, anataka warudiane na Tash ni kwa sababu ameona nini? Ameona wanawake wengi, ati kuna wanawake masingle lady wako hapa Kenya na wameanza kukua attracted na Tash, wanataka kuenda kukula Tash hizo pesa, wanataka kuenda kunyang'anya Tash nini hizo pesa, unaona? So yeye ati amecancel divorce, hataki divorce tena, anataka wasolve mambo yake na Tash warudiane, walee watoto. Na huyo mama kumbe ako na watoto wawili. Ako na watoto wawili. Na huyo sasa ni kama ni nani? Ndio the second wife ya nani? Ya Tash, kwa sababu kuna ule wa kwanza inasemekana alikufa. The first wife alikufa. Huyu wa pili ako na watoto wawili wake. Na huyu jamaa inasemekana alikuwa aishi na, hakuchukua watoto. Hao watoto walikuwa wanaishi na mama yao. So unashindwa kama alikuwa anaishi na mama yao, yeye naye amechukua huku bibi mwenye ako na watoto ya mwanaume mwingine, na yeye huku ashughulikie watoto wake. Hapo kulikuwa kunaenda aje hiyo drama? Hapo kulikuwa kunaenda aje? Ni nini ilikuwa ieleweke yenye sasa saizi inafaa ieleweke? Sababu ni kama huyu bibi amekuja kurealize this man huwa ana move on haraka sana. Huwa ana move on haraka sana.
So amekaa hivi akaona nikizubazuba hapa ndaanza kustukia huku kumeanza kuanaunziwa nini? Kumeanza kuanaunziwa mzungu wangu ako nini? Ako na bibi mwingine mpya kutoka Kenya. Kwa sababu kuna hawa masingle ladies wamekuja wanaanza kujifanya wanamfeel sympathy, wanamfariji fariji wakikuwa karibu na yeye, lakini ukiangalia macho yao, ukifocus na macho hivi kama CID, uangalie kwa macho hivi wasome, unajua hao watu kuna nia wako naye. Si watu wamekuja kwa uzuri, si watu wamekuja kiungwana, Ni watu kuna kakitu fiche fiche pale wamekuja kujipendekeza pendekeza hivi kidogo kidogo, ustukie mambo tena imetendeka balaa. So saa hizi venye tunaongea, Tash anatakiwa arudi wapi? Anatakiwa arudi US. Anafaa arudi huko US ama sijui ni UK ama Washington huko hivyo. Anafaa arudi huko hivyo kwa sababu inafaa aende asaini makaratasi fulani iko huko ya kuconfirm nini? Ya kuconfirm kwamba imekansoliwa, ya kuconfirm hata yeye amekubali hiyo divorce imekansoliwa, waende waongee mambo yao sasa kinyumbani, warudiane, walee watoto wao. Walee watoto wao. Hiyo ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu, ni maajabu. So saa hizi Sky yako pale hivyo, ameachwa, anaendelea kucelebrate pale birthday yao, wanaendelea kupelekwa mavacation, wanaendelea kufanyiwa mambo nyingi ili wasahau ile wasahau, wafanye waone kama watavuta memory kidogo ya mama yao, kama watavuta ile memory ya kusema ya kufeel sasa pain ya mama yao amewaacha. Guys, we hapa kuna mambo. Na tulisema tu wakati Betty Bayo atazikwa hivi ndo mambo itaanza kujitokeza waziwazi. Ndo sasa utapata sasa kinyonga inaanza kujibadilisha, unajua sura yake, ngozi ya kondoo inatoka juu ya chui, unaona sasa huyu ni chui mwenyewe. Sasa hizi Kanyare ametulia tu, Kanyare amesema let me pause, wacha hii vita niache kwanza yenyewe ijireveal, wacha niache sasa hii mambo ilipuke tu yenyewe, ilipuke, ichemuke, ichemuke mpaka mimi mwenyewe tu sasa nione, niletewe tu hivi watoto kwa mikono yangu tu, niseme sasa watoto wenyewe hata wenyewe wameona, wacha tu tukae na baba yetu. Guys, mambo ni mengi na mambo inaendelea kukua. Anyway guys, thank you so much manze for watching until here, na usikose kusubscribe, usikose kulike na usikose kucomment pale hivyo, na may God bless you kama umewatch until here manze. Salute sana and peace. Bye bye.